Bibi harusi mtarajiwa na kanisa kwa ujumla, naomba nipate njia, naomba nipate njia kwa ajili ya bibi harusi mtarajiwa kuingia ndani. Wale waliosema hayawi hayawi sasa yamekuwa, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Yes. Yes. Naomba mlango wa bibi harusi atangulie. Bibi harusi wakati wako bado. Makofi kwa mtoto wa bibi harusi. Amependeza hajapendeza? Amependeza hajapendeza? He, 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 he. Makofi kwa mpando wa bibi harusi wetu. Naam, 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 studio. Ah, jamani, amependeza hajapendeza? Sasa nataka tuahirishe, tunamsendi huyu. Eh? Tumsendi huyu. Ah, si amependeza? Studio tuletee bibi harusi mtarajiwa mwenyewe, huyu amekataa. Naomba wimbo mzuri kabisa kwa ajili ya kumleta bibi harusi mtarajiwa.
Nautambulisha kwenu.
Uko single,
Hapana. Twende.
yuko wapi?
Wapi makofi na vigelegele?
Yuko wapi? Yuko wapi?
Je, uko single? Uko single?
Wako wapi mashangazi na wamama nisikie vigelegele?
Je, uko single? Yuko wapi tujue?
Wapi makofi na vigelegele? Ah, inapendeza kama nini? Huyu ni Mnyaturu sio Mnyaturu? Huyu ni Mnyaturu sio Mnyaturu?
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu, we mzuri kwangu kwa wazazi ukambi.
Makofi na vigelegele. Wako wapi Wanyaturu? Wako wapi Wanyaturu? Yeah. Wanyaturu, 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 Wanyaturu. Wanyaturu, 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 hoya hoya. Wanyaturu hao. Hey, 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 hey. Hizo ni za Wanyaturu, hizo ni za Wanyaturu. Hey. Hizo ni za Wanyaturu, wengine wasiwezi. Makofi na vigelegele jamani. Leo ni siku ya furaha, kwa hiyo kama unanuna ni juu yako. Yes. Kwa nini upate shida? Wewe tabasamu tu. Ndio tunamsema hivyo. Naam, asante studio. Asante kabisa. Fundi mitambo huko vizuri kabisa. Sasa kabla tujaendelea, naomba niwatofautishe hapo, maana mnaweza mkawa mwelewi. Huyu Muha, huyu Mnyaturu. Wanajitofautisha wenyewe, yani hamna maelezo. Black na white. Sawa? Alafu nilie hapa mbele ni MC, naitwa Mtumishi Tito. Amina. Amen. Basi kipekee kabisa hatua yetu ya kwanza imeshapita. Tunaingia hatua ya pili. Tutaenda kusikiliza neno la pongezi, na neno la pongezi tumeligawanya katika makundi matatu. Watasimama wazazi wa bibi harusi mtarajiwa, mtoto wetu na mdogo wetu Jackline. Kwa hiyo kundi la kwanza atasimama baba na mama mlezi, watatoa neno la pongezi, na baada ya hapo atasimama mama yetu mpendwa, Mama Bernard. Kwa nini Mama Bernard na kwa nini si mwingine?
Ni mama ambaye amekaa kwenye ndoa muda mrefu, tunahisi anaweza akawa na dhahabu. Wanasema jungu kuu halikosi nini? Ukoko. Kwa hiyo atoe neno lolote la pongezi ambalo litawasaidia wakati watakuwa wameenda ndugu zetu katika maisha ya ndoa. Amina. Lakini wa mwisho atakayetoa salamu, atakayetoa pongezi ni kaka yetu kaka Bernard. Kwa nini awe Bernard? Kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kwanza wa ndoa za mali hapa kuingiza. Kwa hiyo tumemchagua yeye kwa sababu ndiye alifungulia lango. Karibu baba kwa ajili ya makofi na vigelegele kwake baba yetu mchungaji. Wapi makofi na vigelegele? Twende, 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 twende. Wako wapi wamama wanaojua kupiga vigelegele? Ehe, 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 ehe. Hey, hey, hey.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuna furaha? Hata mimi nina furaha. Ni jambo la heshima, ni jambo la furaha, ni tukio ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kama wazazi tunasema ni heshima kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni wazazi wa kiroho, lakini huyu ni mtoto wetu, ni binti yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoona anaingia kwenye hatua kama hii leo, tunamsenti binti yetu. Kwa kweli furaha sana, yaani furaha ambayo tunayo hapa hatuwezi kuielezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani upate tu kuelewa kwamba tumefurahi, na tunatamani sana mabinti zetu mahali hapa tuwatoe kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wazazi moyo unatuma sana. Unalea mtoto baadaye unasikia mtu amemharibu huko nje. Unalea mtoto unasikia amepatwa na hiki. Tunaumia, tunaumia sana. Raha ya mzazi yote, nafikiri sio mimi tu, ni hii ni kwa mzazi yoyote, si ndio wazazi eh? Raha ya mzazi yoyote kuona binti yake anamtoa madhabahuni pa Mungu, anampeleka kwa mtu aliye sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sana Mungu kwa kunipa mtoto huyu, na tangu amekuja mahali hapa tumemlea kwa muda ambao tumekaa naye, tumemfundisha, tumemwelekeza. Tunamshukuru Mungu amekuwa msikivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuwa mvumilivu na amekuwa na bidii katika kumtafuta Bwana. Kwa hiyo kile alikuwa anatusikia tunamwelekeza, kile ambacho alikuwa anakifanyia bidii kumwomba Bwana mahali hapa, Biblia inasema siku zote kumcha Bwana kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio faida ambayo mtoto wetu leo amepata. Amen, amen. Na wewe leta mkono. Mungu akujalie na wewe usichelewe chelewe. Wakati ukifika ingia kwenye mikono sahihi. Mimi sina maneno, nimejaa na furaha sana. Labda mama na yeye atoe neno la pongezi. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na amani mbele za Bwana. Hakika leo ni siku njema Bwana ameifanya. Amina. Amina. Basi mimi nisiwe na maneno mengi, mengi tumemaliza kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumeshamjaza vya kutosha. Haleluya. Na mimi nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya Jackline, kwa kuwa yeye ni mwema na mwaminifu. Imempendeza leo, siku ya leo, kumsendi mtoto wetu kwa yale yote ambaye Mungu aliona ni vema mtoto akiingia kwenye jukumu la nini? La ndoa. Nasi tunasema Mungu ni mwema, amefanya na ametenda. Tunamshukuru kwa yote, kwa yote ambaye ameyatenda kwa ajili ya mtoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni furaha njema mtoto ukilelewa kwenye maadili mazuri, ukilelewa, yani ukisema mama kalea, unajua kweli yes, mama kalea. Amina. Yaani mtoto ukimlea hata kama akienda sehemu unauliza huyu mtoto wa nani? Ni mtoto fulani. Mama anapokea heshima, baba anapokea heshima. Haleluya. Nasi tunamshukuru Mungu tumepokea heshima kwa ajili ya Jackie. Tumemlea kwa maadili mema.
Tumemtunza, tumemwelekeza, tumemwombea, tumemfungua, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu amejidhihirisha na amemfungua. Sasa yuko huru, na mashetani alisema tunamwacha huru akafurahi na ndoa yake. Hatimaye imekuwa siku ya leo anaingia kwenye jukumu la nini? Anaenda kukaa kwenye ndoa yake akiwa na amani, akiwa hana vifungo vyovyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nisiwe na mambo mengi sana, niseme tu Mungu akubariki na Mungu akutangulie katika yote ambayo utakayoendea kwenye ndoa yako. Nasema Mungu akupe kibali, akupe mwongozo, ukawe na hekima, ukawe na maarifa kusimamia kwenye ndoa yako. Mungu akakupe kibali cha kusimama kama mama mwombolezaji ndani.
Makofi na vigelegele kwao. Karibu Mama Bernard, mama wa wamama. Makofi na vigelegele kwake.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa kweli nina furaha za kupitiliza sana, sielewi hata nisemeje, sielewi hata nifanyeje. Bwana Yesu asifiwe. Ila na mimi kama nilivyoambiwa kwamba, kama mnavyojua kwamba ni mlezi wa wamama, mimi ni mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwenyekiti wa wanawake, ni mlezi wa wanawake. Huyu Jacqueline nimemlea. Bwana Yesu asifiwe. Nimemlea kiroho. Haleluya. Naamini kabisa Jacqueline ameiva. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku ya kwanza ulipotangazwa uchumba wake, aliwekwa mikononi mwetu wa mama watatu ambao tulikuwa tuliodumu katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ndio zaidi kwa sababu ndoa yangu ina miaka zaidi ya 40. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Nimefunga ndoa ilikuwa mwaka 86 mpaka sasa hivi naona ina miaka 40 sasa au zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekaa naye binti yetu, tumeongea naye mengi, tena tumeongea naye kwa kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Mstari kwa mstari, kila yani ili neno la Mungu najua limejitosheleza, si ndio? Kila chochote kiko ndani ya neno. Kwa hiyo kila tulichomfundisha kiko ndani ya neno. Na halafu uzuri ameandika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mtoto wetu ameiva.
Wow. Wow. Anamwambukiza upako wa ndoa miaka 40 hiyo. Yeah. Wow. Naam, asante kabisa. Asante kabisa. Sifa moja ya kipekee ambayo subiri Mama Bernard, naweza nikasema, nimemaliza. Huyu ametoka kule kwa Babibagalashia. Huyu ametoka kule kwa Babibagalashia. Ndio maana umeona wameivana. Makofi na vigelegele kwao. Yes. Now, basi asante, bila kupoteza muda naomba nimkaribishe atakayetoa pongezi wa mwisho, kaka yetu pendwa kabisa, kaka Bernard. Wimbo wa taratibu wakati kaka Bernard anakuja. Naam. Yes. Makofi na vigelegele. Naam, namna hiyo. Yes. Asante sana. Asante. Mbona umekuja nusu Bernard? Eh?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilipatiwa taarifa kwamba leo nakuja kutoa nasaha kama kaka. Kwanza niseme kwanza nimefurahi sana kwa nafasi hii niliyopewa. Namshukuru Mungu, namshukuru baba mchungaji kwa nafasi hii ya kuja kuzungumza na dada Jacqueline kama kaka. Jacqueline, jisikie upo na kaka yako halisi kabisa. Wanasema katika nyumba ya Bwana kuna nguvu za ajabu. Mimi najazia tu, katika nyumba ya Bwana kuna ndugu wa thamani. Sasa Nisiongee sana nikawachosha watu. Kitu kikubwa nachotaka kukusii, wengi wameshaongea busara, amani, upendo, hekima, lakini mimi nataka nikwambie ndoa ni mfano wa baiskeli. Kama unaijua baiskeli, wale wanaoendesha baiskeli. Baiskeli ina pedeli. Pedeli nadhani mnazijua, ili baiskeli iende lazima uwe unafanya kama unanyonga. Sasa pedeli siku zote baiskeli haiwezi kwenda pedeli zikiwa zote zipo sawa. Zote zikiwa ziko sawa. Lazima moja iwe juu, moja iwe chini ili baiskeli ipate kwenda. Moja inapokuwa juu, nyingine ipo chini, baiskeli ndio inazidi kupata mwendo. Hayo ndio maisha ya ndoa. Saa nyingine mwenzako anaweza kawa yupo juu, wewe inabidi uwe chini, pedeli ya chini, baiskeli inatembea, mnaondoka. Usisikilize watu wanakuambia eti dawa ya moto ni moto, sio kweli. Dawa ya moto ni maji. Mwenzako anapokuwa moto, unakuwa maji. Basi ukiishi katika nasaha hizo, lakini kikubwa kumtegemea Mungu, kumtumikia Mungu katika kila wakati. Changamoto zinapokuja, ndoa ina changamoto zake nyingi sana. Saa nyingine unaweza ukashangaa umenuniwa bila sababu yoyote. Lakini hizo ndio changamoto za ndoa. Unamwomba Mungu, mwisho wa siku mambo yanaenda yanakuwa vizuri. Nakutakia kila la heri na kupongeza katika hatua hii ya leo ya send off yako. Mungu akakupiganie, lengo likatimie na ndoa yenu ikadumu, mpate watoto wengi sana, wengi sana. Nahitimisha nasema katika nyumba ya Bwana kuna ndugu wa thamani. Jiamini, ndugu zako wa thamani, tupo ndani ya nyumba ya Bwana. Asanteni.
Safi kabisa. Mimi kama MC najipatia nafasi ya upendeleo yangu, mimi nakuja huku. La kwanza ukipika asiweke chumvi. Ya pili, nyimbo za tenzi zisiishi nyumbani mwako, sawa? Ukiona mambo yaendi, tuguse tena, tuguse, sawa? Mtoto anaumwa cha kutumaini sina, siku umekula vizuri ndani la kimo, Bwana Mungu nashangaa kabisa, sawa? Mimi MC nimemaliza. Sawa kabisa. Sawa. Sawa kabisa. Tunaingia kipande kingine. Asante mliotangulia, maneno mazuri mazuri. Mimi huyu ni mdogo wangu, ndio maana nimetaka nimwangalie kabisa. Hao wametoka ni wazazi. Amina. Amen. Basi tunaingia kwenye kipengele muhimu kabisa. Ni kweli tupo mahali hapa lakini hatufahamiani vizuri, si ndio? Basi nitamuinua bibi harusi mtarajiwa dada yetu Jackline ili atutambulishe ndugu zake. Leo ni Jackline, Jackline, Jackline kwa sababu tunamsendi yeye. Sawa? Wengine wanahangaika kujua mwenzake yuko wapi. Hayupo. Karibu Jackline. Muziki wa taratibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Vigelegele kidogo. Basi cha pili niwatambulishe shangazi. Tu dada zangu. Cha nne kaka zangu. Cha tano baba mkubwa.
Wajomba zangu. Nashukuru kwa nafasi hii na ninawapongeza. Asanteni sana.
Asante kabisa kwa ajili ya utambulisho. Kitu ambacho cha kipekee kabisa ambacho nimekiona, Mungu anasema kwamba yale yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yanawezekana. Nimeona leo Mnyaturu akizaliwa na Wangoni. Basi bila kupoteza wakati, uliandaa kwa ajili ya dada yetu Jackline, naomba unifikishie majina. Tunaelekea kwenye kipengele cha zawadi. Kwa hiyo